Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Diamond Platnumz kuweza kuona posti ambayo Alicia Keys kaweza kuiposti kule Twitter.
Okay.
Posti ambayo inasomeka kwamba inavyoonekana ni kwamba Wasted Energy, ngoma ambayo amefanya Elisha pamoja na Diamond, imekuwa ni ngoma ambayo ni chaguo la mashabiki walio wengi sana.
La mashabiki walio wengi.
Watu wengi wanaonekana ile ngoma wanaishadadia, watu wengi wanaonekana kabisa ile ngoma wametokea kuipenda sana. So baada ya Diamond kuona kwamba Elisha, mtu ambaye kafanya naye kazi, ameweza kukubali, hajachukulia poa hilo swala.
Ya kabisa.
Hajachukulia poa kabisa hilo swala, japokuwa yeye pia ni moja kati ya mtu ambaye anatakiwa ajimwambafai kwa sababu ngoma yake ndo inatakiwa, ngoma yake ndo imeenda sana, lakini bado anaonekana kabisa kwamba yeye bado ni mdogo na anahitaji msaada zaidi kutoka kwa hawa watu, au sio?
Imeenda, imetembea sana. Of course, yeah.
Kwa hiyo ameweza kuchukua screenshot ya ule ujumbe wa Elisha ambao akaweza kuandika kule Twitter na amekuja kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kuambatanisha na moja kati ya ujumbe ambao tumeona ni bora tukusogezee mwanafamilia Together ili uweze kujua kwamba ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo licha ya kwamba watu wengi walizungumza wimbo mbovu, wimbo sijui nini, lakini huo huo wimbo ambao wanasema ni mbovu wanazidi kuupeleka wenyewe,
Ya, ambao wale wanaopondea kwamba wimbo ni mbovu, Diamond kaimba si kaimba nini, watu hawaelewi alichokiimba, hao wao ndo wanaenda kuangalia YouTube.
wanaenda kuangalia. Yeah, wanaenda kuangalia hiyo.
Wakiangalia ndo wanaiboost ngoma.
Yeah. Na hadi sasa hivi iko namba ngapi? Namba 4?
Ipo namba 3, namba 3 ya Kibongo Bongo.
Namba 3. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni ngoma ambayo imetembea sana.
Sana ya kabisa.
Ni audio lakini hadi sasa hivi imeweza kufikisha 600,000 ndani ya 2 days. 600,000 na 40,000 sijui na ngapi. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba wimbo unapendwa, wimbo unaenda, wimbo unasonga. Unaona?
Okay.
Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Diamond baada ya kuona huu ujumbe ambao kaweza kuposti Elisha kule, ameweza kutweet Elisha kule Twitter.
Okay.
Diamond akaja aka screenshot alafu akasema kwamba huu wimbo pia ni moja kati ya wimbo ambao unapendwa sana na mama yangu mzazi ambaye ni Mama Dangote, Big Boss.
Mboni Mama Dangote. Boss.
Mama Dangote sasa hivi naye Kiingereza kinapanda bwana.
Yeah, sasa unajua yai, yai, yai.
Penda nyimbo. Au anapasikiliza kwa mtoto wake pale.
Kwa mtoto wake ile sekunde 20 zenu ana kule ni mwisho kwa what? Pale pale tu anatembea napo nini fresh, lakini mamake Diamond anasema kwamba mamake ni shabiki namba 1 wa kwake. Yaani mamake anamshabikia sana na huwa anamshauri baadhi ya vitu kwenye muziki. Kwa maana yake anamkubali kama mtoto wangu anafanya kazi ya muziki nitakuwa niwe namsupport bega kwa bega.
Bega kwa bega.
Ndio maana hadi mamake ameamua kusupport hii ngoma na Diamond kwa furaha alionao ameweza kushare kwamba anafurahi sana kwa sababu imekuwa ni moja ya ngoma pendwa za mamake.
Anasema kwamba kwa kweli na furaha sana kuwa moja kati ya mtu ambaye nimefanya kazi kwenye Wasted Energy kutoka kwa Alicia Keys. Track number 4, yani wimbo namba 4 ambao uko kwenye album ya Elisha.
Namba 4.
Akasema kwamba hiyo album sasa hivi ni inapatikana kwenye digital platform zote, so stream, download, share. Anasema spread the love, sambaza upendo.
Sambaza upendo duniani kote wajue.
Sambaza upendo duniani bwana wajue. So ni ujumbe ambao Diamond ameweza kuandika bwana, hajachukulia poa kabisa.
Yeah.
Hajachukulia poa kabisa ise.
Hajaonyesha kuvimba. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba they wasted your energy bro, stop collaborating with American unless they are kwamba they are the one featuring. Okay.
Labda yeye ndo ashirikishe.
Kwa sasa kwamba dope, congratulations, raises the flag of Tanzania brother. Kwa sasa kwamba hamna kitu hapo. Kuna sasa kwamba of course it has to be well done Diamond Platnumz. Unaona, kuna sasa kwamba Simba si ungeua maunyama yako yale ya hata sekunde 30 basi mashabiki zako tuvimbe vizuri. Anasema kwamba sasa huto tu sekunde tumoja timu vilaza wanatung'onga kweli kweli. Tutaambia nini watu aisee? Huyu anasema eti kwamba Simba hata hizo sekunde 30 sungeua yale maunyama yako yale.
Angeonyesha unyama yani ule kwenye ngoma kama hiyo ya taratibu vile aonyeshe yeye abadilike, aimbe tu inaonekana atakuwa ametoka kwenye line.
Sasa unyama upi sasa ndugu yangu? Beat yenyewe iko
Kwa hiyo ikabidi naye apite mle mle.
Kuna sasa kwamba kama unampenda Diamond Platnumz gonga like hapa. Kuna sasa kwamba it was true wasted energy for you. Nasema kwamba 26 second And you were out. Alicia Keys, kwamba Alicia next time mpe 45 tutafanya kitu kizuri sana. Kwa sasa kwamba jamani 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 jamani, kama mlivyosema jamani, ndo kipande cha Mondi hicho. Sasa kwamba wa Makonde wote msicomment huku kwa Simba, hatuwataki kabisa. Tunaweza kwamba Grammy on the way. Bwana, inavyoonekana pia hata wale watu wa tuzo za Grammy wamekubali sana ise.
Za Grammy, yeah. Na waliweza walielezea albamu ya Alicia Keys na jina la Diamond pia likatajwa.
Likatajwa pale.
Likatajwa kwamba si featuring Diamond, West DNG na nani wale walioshirikiana. Kwa maana yake inaweza ikawa ni njia mojawapo kuelekea kwenye tuzo za Grammy.
Kweli, eh?
Akawa ni Simba Grammy na yeye kama Burna Boy Grammy.
Huyu hapa anasema kwamba tena Diamond hawa wazungu wametoboa kweli kweli. Hebu endelea na cheche please bwana. Kwa sasa kwamba such anihana. Kuna sasa kwamba oya na hawa wazungu wanavyo comment, mimi najua fan page zao, kumbe wenyewe aisee. Kwa sasa kwamba leo nimesikiliza mara 100, hii ngoma nimeielewa sana. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu mwingine anasema kwamba ili ufanikiwe ni lazima huyu anasemaje huyu? Watakudharau, watakubeza, watakucheka. Anasema kwamba ili ufanikiwe ni lazima udhalilike kwanza. Yaani lazima uwanyoshe watu kwamba, yani lazima uoneshe watu kuwa kitu fulani mie nakiweza. Na katika kuwaonyesha huko kuna wengine watakudharau, watakubeza na watakucheka. Ila kuna wengine watakipenda, watakithamini, watakukubali na kukupa nafasi. Maisha ndio, anasema kwamba maisha ndio yako hivyo. Kadri unavyozidi kuogopa na kuona watakuchukuliaje, ndivyo unazidi kuchelewa kufikia ndoto zako. Anasema kwamba amka sasa na waoneshe watu kwamba wewe unaweza.
Wewe ni bora zaidi ya watu ambao wanaokufikiria kwamba huwezi. Yeah, of course, kama ili uweze kufanikiwa lazima watu kama wale watokee, wakucheka, wakubeza, hujui kitu chochote wewe.
Na lazima pia uhakikishie watu kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani, no matter what.
Na usisite kufanya kile kitu kwa sababu ya maneno ya watu. Kwamba sasa mimi sitazingua na watu watanicheka. Jaribu kufanya, kuna wengine watakukubali, sio kama kila mtu atakufanyaje, atakudharau.
Kunaweza kwamba mbona kama tumenyimwa muda umo kaka Diamond Platnumz, maana ungepewa walau dakika 1.5, kila mmoja angejua kwa nini unaitwa Simba. Ila anasema kwamba ila hamna noma, kidogo tulicho nacho ndicho tumewapa, kwamba kidogo tulicho nacho ndicho tumewapa. Anasema kwamba love you much my brother Lion. Kuna mmoja anasema kwamba kidogo anasema kwamba proud of you Diamond Platnumz. Kuna huyu anasema kwamba oya Gaddafi kaachia mzigo huko, nakupa taarifa tu. Kwa sasa kwamba Chibu De Diamond Platnumz, respect sana mzee kwa support yako brother. Kuna mmoja anasema kwamba msemaje kwamba mimi najua Diamond unajua ni bonge la dude, ni balaa. Kwa sasa kwamba yani wabongo walivyovamia comment za Swizz Beatz haipumui, yani mabroken kama yote bongo sihami mimi.
Ni burudani.
Kama mtu jui una comment
Wanafuata hapa kwenye page yake, wanaanza kuongea, alafu wengine wanaandika mpaka na Kiswahili kabisa, yani hata ajua sijue, atajua ajui, kumbe ndio ameshajua, ashafikisha na ujumbe.
Kwamba mambo yanazidi kuwa ya moto Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.
sana.
Ciao.